Kama unavyoona hapa tuko katika viwanja vya magereza ndani ya Arachuga, tunasema Geneva of Africa. Mambo ni mazuri kweli kweli, na kama tunavyofahamu baba yetu wa kiroho Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie, yeye amekubali kutoa zile Range Rover zake au zile gari ambazo zilikuwa zinahitajika siku hii ya Land Rover Festival 2024. Yote kwa yote, watu mbalimbali wameweza kufika hapa, lakini wamefunguka. Miongoni mwa vivutio ambavyo wamevikubali na wamevutiwa navyo ni moja kati ya zile gari ambazo baba yetu wa kiroho Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie amezitoa, tunasema ni ndinga. Mimi simalize utamu wa maneno bana, niko na moja kati ya watu ambao wako hapa na wamevutiwa na jambo hili, labda ajitambulishe tu kwa majina yake alafu tutabonga, si ndio? Bana, mambo vipi?
Poa kabisa.
Wanakuita nani?
Naitwa Rigobert Kimbi. Wengi wamenizoea kama Asmani. Ni muuzaji maarufu sana wa pikipiki kule Moshi Kilimanjaro. Tuko timu nzima ya wauza pikipiki pale Moshi mjini. Tumekuja hapa kwenye tukio hili la Land Rover Festival na tunashukuru sana kuona hata baba yetu wa kiroho ameleta gari zake hapa. Tumeona ni nyingi sana, tumeona range za kutosha sana. Tunashukuru kwa sababu ukiangalia kwa umri wa baba yetu na ukiangalia matukio anayasupport vijana, kiukweli tunatiwa moyo sana. Tunamshukuru pia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan na pia Mheshimiwa Makonda, kiukweli anatukutanisha pamoja. Tumekutana na wafanyabiashara wakubwa sana, tumekutana na watu wengi na wenzangu hapa wa Moshi nao wauzaji wa pikipiki wakubwa kina Wawa, kina Yusko, kina Godi, watu ni wengi kwa kweli, tumekutana sana hapa. Tunashukuru sana serikali yetu, tunamshukuru sana Nabii Mkuu. Chuma ni kali, chuma ni kali, tosha kusema chuma ni kali.
Bana, chuma ni kali, unyama ni mwingi ama nini? Vijana tunasema hivyo. Wewe ni kitu gani ambacho kinakuinspire kutoka kwake Nabii Mkuu Dr. GeorDavie?
Actually the way anavyo associate na vijana, nimekuwa sijawahi kumuona live, lakini nimekuwa nikimuona sana kwenye TV na mitandao ya kijamii. Napenda the way anavyogusa ibada zake moja kwa moja kwa vijana. Ni mtu ambaye anataka kuempower vijana kila siku. Kwangu mimi namuona ni mtu ambaye atamani kuona mtu anafeli. Kila siku anatamani watu wafike hapo alipo, anagawa, yani anajitahidi sana kwa kweli. Tosha kusema anajitahidi.
Bana, asante sana. Wanakuita nani?
Ya, anaitwa Asmani, muuzaji wa pikipiki Moshi.
Kwisha.
And so basically, it's a Range Rover Mansory, white body kit, blue. Has no carbon fiber, but then the lights are amazing. So it's a mixture of Rolls Royce, Bentley, and Land Rover. Amazing. And then the lights are aftermarket. It has a white body kit, and then it has a 93-inch rims all over here. It's amazing. And then we have a Range Rover Vogue there, and then we have a Sports SVR. And then there's a Discovery 4, and then we have more. But then this one is the aftermarket one because it's like pimped in dark, probably because of the aftermarket rims and everything. But then yeah. Yeah. And then we have more of them from Discovery 4s, but like this is like the first Range Rover Vogue here in Tanzania.
Mambo yanazidi kuwa mazuri kweli kweli, mtazamaji wa GeorDavie TV. Tunazidi kuzungumza na watu wa hapa hapa na pale, watu tofauti tofauti, lakini niko na huyu hapa na yeye ana mengi ya kuzungumza kuhusiana na siku hii na magari haya ambayo baba yetu wa kiroho Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie amekubali kuyatoa ndani ya Land Rover Festival 2024. Bana, mambo vipi?
Safi kabisa.
Wanakuita nani?
Yusco Nation Motorcycle TZ.
Aha.
Kitu ambacho kimeniinspire mimi yani ni kwamba vijana tunatakiwa tutafute pesa sana, tafute pesa na sisi tuje kumiliki vitu vizuri kama hivyo. Unaona? Sababu tumeona vitu vingi vya tofauti tofauti sana leo. Mambo ni mengi, tumeona watu, tumekutana na watu tofauti tofauti, tumeona vitu vingi kwa kweli. Ndio.
Wananiita Yohana Mpenzi, ukipenda uniite balozi wa NYU.
Si ndio eh? Unazungumziaje tukio hili la Land Rover Festival kwa siku ya leo?
Kwanza kabisa ningependa kumpongeza mkuu wetu wa mkoa Bwana Makonda kwa hafla hii aliyotuandalia, ila kipekee zaidi ningependa kumpongeza pia baba yetu wa kiroho, Baba Mheshimiwa Nabii Mkuu Dr. GeorDavie. Kwa kweli ametuletea magari yake hapa, tumeyaona.
Kiufupi naweza nikasema amefunika hapa kwa sababu watu wanashangaa, watu wote, sio tunaweza kusema Waafrika tu, ila hadi wazungu, Wahindi wanapita wanachukua na rekodi, wanashangaa uwepo wa Mungu. Ila hii yote mimi naona ni kwa sababu mtu huyu baba yetu mkuu ana Mungu na anamtegemea Mungu. Kwa hiyo pia unaweza ukasema ukimtegemea Mungu inalipa. Kwanza kabisa baba yetu ana moyo wa kujitolea. Sio tu kusema labda ametoa magari yake tu hapa tuje kuyashangaa, lakini unaweza ukahesabu magari hapa na pia ukisema uangalie magari alioogea wafanyakazi wake na watu wenye shida mbalimbali ni mengi hata kuliko haya aloyaleta hapa. Kwa hiyo ni mtu wa kujitolea. Pia kwa hilo pia napenda kumpongeza na endelee na moyo huo huo, Mungu atamsaidia zaidi.
Kwanza vizuri kaonekane
Asante sana.
Land Rover. Ila kwa hapo chini didi. Piru. Inang'aa ziko 10.
Na mambo ni vipi?
Poa bwana, kwema.
Ni kwema sana. Mbona yenyewe unashangaa hicho chuma au?
Ai, chuma yenyewe inanishangaza maana hapa nikifika nenye hata kwa mrembo hii. Si amekaa kuanzia ba mkwe mamkwe wote wamekaa.
Si ndio? Heshima kwa familia.
Heshima kwa familia kabla ya kitu yote kwanza. Sijafungua mlango nimefunguliwa.
Si ndio? Tunazungumzia baba yetu wa kiroho Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie. Yeye ndo mwenye hizi gari zote ambazo umeziona hapa, lakini pia amekubali kuzitoa na kuzileta kwenye siku hii ya Land Rover Festival 2024. Unazungumziaje?
Kumbe ni za GeorDavie. Ile msafara naionaga inapitaga hivi rundo ziko kama 10 hivi. Ni wa moto.
Ni wa moto.
Ah, mimi ningepata kama hizi mbili. Mungu wangu sijui ningekuwa wapi. Mbili tu zingenitosha kwanza, ya kwangu ya mama nyuma hapo inanifuata na mimi ng'aa. Sema wa moto mzee.
Si ndio eh?
Hawa moto. Kwanza katika chuma zote nimeona hizi ndio chuma. Chuma new model. New model. Zote kweli gari, zote gari. Ila hii hapana, bei yake yenyewe mzigo.
Bei yake yenyewe mzigo.
Bei yake mzigo.
Wewe kwa kutathmini inaweza kuwa ni shilingi ngapi?
Hapa nikitathmini kwenye milioni kama 800, 700 inaweza ikafika hii.
Si ndio eh?
Inaweza ikafika.
Sawa. Bana, moja kwa moja turudi zetu hivi. Mimi nataka uniambie kitu gani ambacho umejifunza kupitia yeye. Unajua ni ngumu sana mtu kukubali kutoa gari zake alafu kuweka mafuta mwenyewe kuja kwenye shughuli kama hii. Wewe kitu gani umejifunza kutoka kwake?
Yaani hapa nimejifunza vitu vingi sana. Kwa maana nimeona magari mengi, ila nimefika hapa nikastaajabu. Nikastaajabu. Yaani nimejifunza kitu kimoja kwamba kile unachotaka uweze kinawezekana.
Ndio.
Kama alivyoweza na mimi naweza nikaweza.